Jicho kukujuza wewe mtazamaji. Mbele tusonge. Waziri ama wazazi walio na watoto wanaoishi na ulemavu wameshauriwa kutowaficha ili waweze kupata msaada wanaohitaji. Akizungumza katika makao ya watoto ya Almasi yaliyoko katika viunga vya mji wa Isiolo, mfanyi biashara mmoja amewahimiza kina baba wa watoto hao kuwajibika badala ya kuwatoroka watoto wao punde tu inapobainika kwamba mtoto ana ulemavu.
Uko sawa?
Mimi nikiwa na huyo mtoto na sina usaidizi yote, nasikia sana uchungu. Kila wakati sisi tuna elect nini wa viongozi wetu na hata hatupati hata usaidizi. Kama mimi single mother, nimekuwa single mother kwa sababu ya huyo mtoto. Baba yake alimneglect. Yaani ni kama mimi niko na Mungu tu, sina chochote. Lakini sasa kwa leo hata nilifunga soko yangu, nimekuja naye hapa ndo nitafute usaidizi.
Tumeshukuru sana sababu sio wengi wanaweza kuwa wanaona yani wanashughulikia watu walemavu. Walemavu ni kama wanatengangwa, lakini Mwenyezi Mungu naye anatujia na wale wako na kiutu ama kiumungu, na wao wanatusaidia na njia moja ama lingine. Kwa hivyo tunashukuru sana Bwana Mwenda Thuranira kwa kutukumbuka leo.
Hiyo center, hiyo home ni mahali ambapo tungependa hao watoto wako na disability aina fulani fulani, and wako wanaumia kule vijijini, waweze kufanyiwa corrective surgery wakiwa hapa Isiolo.
Ukitaka kujua jamii ni vile inashughulikia wasiojiweza, walemavu na wale walio chini katika jamii. Kwa hivyo kama jamii ni mzuri, itachunga watu wake wote, wakubwa kwa wadogo. Kama umesikia vile Musa wa hii shule amesema kwamba walimu hawatoshi, wanahitaji more support. Kuna vile umesema wanahitaji movement ya magari ya van, wanahitaji. Taongea na administrator na tutaweza kuungana na marafiki wangu tuone kama tunaweza wasaidia na njia moja ama ingine.
Wakazi wa kijiji cha Mbambarenyi, eneo bunge la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, kwa miaka mingi wameishi bila maji safi.